Bwana Yesu mwaminifu, wewe uliye Bwana Mwokozi wangu, tumaini langu. Asante kwa ajili ya uwezesho wako Baba katikati ya kufika mahali hapa Tunduma FM. Kupitia jina lako na kupitia uwezesho wako Bwana, maana wewe peke yako ambaye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote. Kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninajidhiri na kujiachilia mikononi mwako. Nitumie Bwana sawa sawa na jinsi ambavyo mwaminifu umenikusudia katikati ya mafundisho haya. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni kwako wewe uliye mwema. Kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Mimi ni mwalimu na lengo kubwa ni kuona ukijifunza. Ndilo lengo kubwa sana la kwangu mimi, ambalo Mungu ameweka kitu cha kukufundisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipojifunza, kuna vitu vingi ambavyo unajishangaa ukirudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako hujajifunza. Lakini ukijifunza inakupa matokeo ya vile ambavyo unahitaji kutembea, kwa sababu ndani yako umejifunza. Na ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kichwa cha somo leo ni namna ya kuishi kwenye ndoa kibiblia. Namna ya kuishi kwenye ndoa kibiblia. Mwingine unaweza ukajiuliza inakueje kwa jinsi ambavyo tunahitaji kujifunza juu ya habari ya ndoa, inakueje na mambo yanaendeje? Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limeeleza wazi. Kila neno ambalo liko kwenye Biblia, kila neno ambalo limevuviwa na Roho Mtakatifu kwenye Biblia, tunahitaji kulifundisha. Kwa nini? Kwa sababu nitafundisha ndoa jinsi ambavyo ilivyoanza, lakini si kwa ndani, kwa kuingia ndani. Nitafundisha kwa jinsi ambavyo kila mmoja ataona anahitaji kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe kijana ambaye bado hujaoa, hata wewe binti ambaye bado hujaolewa, na wewe inakuhusu tu, kwa sababu huko mbele unakoenda bado kuna kuhusu kwenye habari ya ndoa. Kwa hiyo lazima ukae ukijua namna ambavyo unahitaji kujifunza. Kwa hiyo tunasoma neno hili hili la kwenye Biblia ambalo lafaa kwa mafundisho kwa kila mmoja anaisikiliza Tunduma FM, kila mmoja anayetazama kwenye Ebeneza TV. Ili neno linafaa kwa kila mmoja. Kwa hiyo lazima tujue matokeo namna ambavyo tunahitaji kwenda, hasa kwenye habari ya ndoa. Kwanza tunajua ndoa ni nini. Nataka nianze na neno ambalo tunahitaji vipi ambavyo ndoa ilianzeje ndoa na mpaka upo, kwa jinsi ya ualimu, kwa jinsi ambavyo nahitaji kukufafanulia vizuri ili ujue na jinsi gani ambavyo kwenye ndoa, jinsi ambavyo unavyoishi na namna gani ambavyo unahitaji kutembea na namna gani ambavyo Mungu kwa nini aliumba ndoa. Kwa nini Mungu alikusudia uingie kwenye ndoa? Iwe hujaokoka, iwe umeokoka, lakini unagundua ikishafika miaka 18, miaka 20, miaka 20 na kitu, unakuta mtu anakimbilia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo na maana ni Mungu ambaye aliweka utaratibu huo, na utaratibu huo tutaenda kuuangalia kwa jinsi ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tulianze ni namna ya kuishi kwenye ndoa kibiblia, kwa sababu hakuna kitu ambacho wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM ukisha kwenda vibaya na utakuwa umeharibu kila kitu, kwa sababu kwenye ndoa ndiko ambako kumebeba mafanikio makubwa. Kwenye ndoa ndiko ambako kumebeba jinsi ambavyo unahitaji kufanikiwa. Lakini kwenye ndoa ndiko ambako kumebeba vita ambavyo unaweza ukafeli kwenye mafanikio yako. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio Yamekaa kwenye ndoa, na kwenye kufeli kumekaa kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu, jinsi ambavyo ameuweka, kwa jinsi ambavyo tunahitaji kutembea. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni vile ambavyo yeye alivyotuumba. Tutaanza na neno la Mungu kutoka Mwanzo 2 ule mstari wa 23. Mwanzo 2 ule mstari wa 23. Tuone mwanzo wa ndoa ilikuweje na jinsi gani ambavyo watu wanajaribu kuchezea ndoa. Na nataka nikufundishe kwa jinsi ya ualimu ili uweze kujua jinsi ambavyo ndoa ilivyo na umuhimu kwako. Wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye umeokoka, lakini tutaeleza kwa jinsi ambavyo na wewe mtumishi wa Mungu ambaye upo kwenye ndoa unahitaji kufundisha nini na kuwafundisha nini ambao hawako kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kutoka Mwanzo 2 ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu najaribu kujua namna ambavyo mambo ya ndoa jinsi ambavyo yalivyo na jinsi ambavyo unahitaji kuishi hasa kwenye habari ya ndoa. Sasa mwanzo wa ndoa ina maana ni kwamba uko kwenye Mwanzo 2 ule mstari wa 23. Wakati Adamu Mungu amemtoa kwenye ubavu mwanamke, ndipo Adamu anajieleza jinsi ambavyo kwamba huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue namna ambavyo ndoa ilivyoanza kibibilia. Usipojua unaweza ukaichezea ndoa ukaona jambo la kawaida, lakini wakati ndoa linahitaji ni jawabu ambalo Mungu ameachilia kwa mwanamume, ameachilia kwa mwanamke, ndilo ambalo unahitaji kulitendea kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni Adamu alikuwa anajisema mwenyewe kwa jinsi ambavyo Mungu ameamua kumpa ndoa. Na hapo ni kwamba walikuwa watu wawili tu, alikuwa Adamu, alikuwa na huyo mwanamke. Kwa hiyo Adamu alikuwa, unaona, anatoa hii mstari kwa jinsi ambavyo anasema ni mifupa katika mifupa yangu. Kwa nini? Kwa sababu hana mwingine zaidi ya huyo mwanamke aliyepewa. Kwa maana hiyo, kama hana mwingine zaidi ya huyu aliyepewa, lazima ujue matokeo ya vile ambavyo unahitaji kujua, hasa kwenye habari ya ndoa. Ndio maana nimesema ukiferi kwenye ndoa au ukiferi kwenye matokeo ya ndoa, kwa sababu lazima uferi mambo mengi, kwa sababu hii Adamu anavyoeleza hakikuwa cha kwake, kilikuwa ni matokeo ya vile ambavyo anahitaji kwenda. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajisema kwamba ni mfupa katika mifupa yangu. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima ujue matokeo ya vile ambavyo ndoa ilivyo na umuhimu. Lakini kwa jinsi ya mtu mwingine hawezi kujua namna ambavyo ndoa jinsi ilivyo. Mwanzo hiyo hiyo 2 ule mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 2 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, si vema Adamu awe peke yake. Anasema nitamfanyia mwanamume msaidizi wa kufanana naye.
Kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua, hii ni Mwanzo 2 ule mstari wa 18. Hapo Mwanzo 2 ule mstari wa 23 ni Adamu alivyokuwa anajisikia na alivyokuwa anaona fahari na alivyokuwa anaona anajisikia vizuri kwa jinsi ambavyo ameona Mungu jinsi alivyomfanyia huyo mwanamke ambaye ni mwanamke wa kufanana naye, na kwa jinsi ya mwili si kitu chepesi ambacho unaweza ukakichukulia juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama alisema ni lazima nimtafutie mtu wa kufanana na yeye, kwa maana hii hakuna ndoa au hakuna mwanamume au mwanamke ambaye Mungu hajampa msaidizi wa kufanana naye. Kila ndoa unayoiona ina maana ina matokeo ya vile ambavyo Mungu amepima akili za mwanaume, amepima akili za mwanamke. Ndiyo maana umeoa, ndiyo maana umeolewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliyekufanya uoe na ndiye aliyekufanya kwamba huyo mwanamke ndiye utakayeishi naye au huyo mwanaume ndiye utakayeishi naye. Kwa hiyo kama unaingia kupangua, hiyo ni mambo ni kitu kingine ambacho si cha Mungu tena, kinakuwa ni kitu ambacho ni cha adui. Kama kinakuwa ni kitu cha adui, lazima ujue matokeo, lazima ujue namna ambavyo unahitaji kwenda, kwa sababu si rahisi Mungu akakuandalia mwanamke, si rahisi Mungu akakuandalia mwanamume alafu kasema huyu sio saizi yangu au huyu sio wa kwangu. Kwa nini? Kwa sababu umeshatimiza kwenye ndoa. Kwa hiyo kama ukitimiza kwenye ndoa, ina maana lazima ujue matokeo jinsi ambavyo unahitaji kutembea. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mpango wa Mungu, lakini ndani yako unaona ni kama ni kitu kilitokea kwa bahati mbaya, sio kitu kwa bahati mbaya. Na tutashuka kwenye maandiko mengi huko chini, tutasoma na kusoma ili ujue namna ambavyo unahitaji kuishi, kwa sababu Adamu alitafutiwa yule wa kufanana naye. Unaona ile 23 Mwanzo 2:23, Adamu akijisema jinsi ambavyo anaona raha, anaona namna ambavyo anahitaji kuishi vizuri, namna ambavyo anajisikia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya vile alivyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3 ule mstari wa 12. Mwingine anaingia kwenye lawama ya ndoa, kwa sababu hata Adamu ilimtokea hicho, lakini alifaulu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3 ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Mwanzo 3 ule mstari wa 12. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii kwamba Adamu anamlalamikia Mungu kwamba huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyefanya kwamba mimi nikala matunda, kwa sababu matunda ni yeye alikula. Lakini Adamu analalamika juu ya habari ya vile ambavyo anahitaji kutembea. Kwa nini? Kwa sababu amekula matunda. Mungu anavyomuuliza, kwa nini umefanya nini? Mwanzo 3 ule mstari wa 9. Neno la Mungu, wakati Adamu ameondoka kwenye uwepo wa Mungu, lakini yuko ndani ya ndoa. Alafu Adamu analalamika wakati yuko ndani ya ndoa, anamwambia Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Mwanzo 3 ule mstari wa 9. Na Adamu anakuja kulijibia swali lake, akamwambia Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa, anamjibu Mungu, awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Kwa hiyo anasema nimeamua kutenda dhambi, nimeamua kutenda dhambi kwa sababu ya huyo mwanamke uliyenipa na nikala matunda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maagizo ambayo walipewa, yeye Adamu anajaribu kujitoa kwa sababu anajaribu kwamba amemsikiliza mke wake, ameshakula matunda. Kwa hiyo kama amekula hayo matunda, alafu Mungu anamuuliza Adam, kwa nini umefanya hivyo? Lakini yeye anamuuliza kwa sababu ya mwanamke ulionipa. Kwa maana hii kwamba anajaribu kukosoa kile ambacho Mungu amekiweka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtumishi wa Mungu uliokoka, ambaye unajaribu kubana kumwambia Mungu juu ya mwanamke kwamba huyu mwanamke sio wa kwangu, si jambo jepesi sana kwa jinsi ambavyo Mungu amekupa huyo mwanamke. Adamu alilalamika kwamba yule uliyenipa ndiye aliyefanya mimi nipotee, mimi nitende dhambi. Kwa maana hiyo kwamba Adamu akasema huyo mwanamke uliyenipa. Kwa hiyo kwamba yule mwanamke ndiyo shida, lakini haikuwa sio mwanamke, kwa sababu alikuwa ni yeye. Yale maagizo ya msile yale matunda yalikuwa yanawahusu wote. Kwa hiyo kama yanawahusu wote, yeye tayari ameingiza kwamba ni huyo mwanamke uliyenipa, ni kwamba pana shida kwa Adamu. Kama ilivyo na shida kwako wewe uliye mtumishi wa Mungu, unajaribu kulaumu kwamba huyu mwanamke uliyenipa, kwa sababu nimesema mwanzo pale hakuna mtu ambaye amepewa mwanamke ambaye sio yeye. Na ndio maana watu wengi wanajaribu kushangaa kwamba huyo mwanamke anaishije na huyo mtu, lakini unakuta wanaishi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ndiye Mungu aliyevyoona akili yako na akili ya mwanamke na akili ya mwanaume, hivyo vitaendana. Pamoja na kusema watu wanaweza kawa na mkosoa wa kawaida, wakakosoa kwamba huyo mwanamke anaishije, mbona huyo jamaa ni mkali sana, mbona huyo jamaa yuko hivi, mbona huyo yuko hivi. Lakini Mungu ndiye aliyemchagulia kwa jinsi ambavyo umeingia kwenye ndoa. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni lazima ukae kwenye matokeo ambayo Mungu amekukusudia. Kwa sababu Adamu alilalamika ni kwa sababu ya huyo mwanamke uliyenipa. Lakini maagizo ya kupewa walipewa wote, kwamba huo mti msile matunda hayo ya huyo mti. Lakini ghafla ameingia na mlaumu mwanamke. Hivi umewahi sikia umewahi fikiri Mungu amekupa mume huyo, lakini we unalalamika kwamba huyu sio mume wangu, ni kwa sababu ya mwanaume. Adamu hakumwacha. Adamu hakumwacha, wala yule mwanamke hakumwacha mwanaume ambaye ni Adamu. Kwa hiyo lazima ukae ukijua, wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima utambue hicho kitu kwamba Mungu amekupa huyo mwanamke ni kwa sababu ndio saizi yako, ndiye ambaye mtaendana naye. Kwa hiyo kama hawezi kukupa mnayeweza kuendana naye, lazima mtapata shida. Kwa nini? Kwa sababu usijaribu kwamba huyu mwanamke sio wa kwangu. Hiyo ni mambo ambayo ni ya kwako unajiokoteza, lakini sio mpango wa Mungu. Kwa sababu Mungu huyo mke aliyekupa ndio saizi yako, huyo mwanamume aliyekupa ndio saizi yako, ndio mtakayeendana, akili zenu ndizo zitakazoendana. Kwa sababu kwenye fomu ya Mungu jinsi anavyoweka, kwa sababu kuna akili ambazo mtu lazima ziwe 100. Haimaanishi mwanaume utabeba 60, haijalishi mwanamke utabeba 40, haijalishi ikoje. Lakini tarajio la Mungu ni kuona ndoa ikitembea kwa 100%. Haijalishi mwanaume atakuwa na 70, haijalishi atakuwa na 30, lakini Mungu anakusudia kwamba utembee kwa 100%, ninyi wote wawili. Na ndio maana anasema nimekupa wa kufanana naye. Kwa nini? Kwa sababu ambaye, yani kile ambacho utakachosema mtaendana. Kwa nini? Kwa sababu ni ndani ya ndoa. Kwa sababu kwa baba yako unaweza kukaa miaka 18 mpaka 20 mpaka 20 na, lakini kwenye ndoa unakaa miaka zaidi ya 70. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho ni automatic, ni kitu ambacho ni muhimu sana kwako wewe uliyeoa, wewe ambaye hujaoa. Utambue kwamba mazingira haya Wewe bado ujue mambo ya ndoa. Kati ya kitu ambacho unahitaji kuomba Mungu akupe mtu sahihi, mtu akupe mume sahihi, ni kwenye ndoa. Ukichemka kwenye ndoa, ukienda kinyume kwenye ndoa, ina maana huwezi kwenda, utakwama mambo mengi. Na ndio maana nimesema ndoa imebeba vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3 ule mstari wa pili na mpaka wa 4. Mwanzo 3 mstari wa 2 mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, mwanamke akamwambia, ni nyoka, ni nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka hamtaka akafa, akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati bustanini ya Edeni ametembelewa, Adam ndo ameoa, ametembelewa na nyoka. Nyoka ndo akawa mgeni wake, amefika mahali pale, amemkuta mwanamke, na mwanamke akamwambia nyoka, nyoka akamwambia mwanamke kwamba eti amesema msile matunda ya mti huu. Na nani akakubali, akasema ndio, amesema tusile. Na alivyomwambia tusile, kitu kilichotokea bustanini, nyoka akamwambia kwamba hii unaweza ukala, kwa sababu Mungu akamdanganya mwanamke. Na ndio maana Adam kwenye mstari wa 2 amelalamika, lakini kwenye kulalamika hakumwacha, aliamua kukaa naye. Kwa hiyo huyu amedanganywa na nyoka na akala, na akamwambia mwanamke akamwambia, huyu Mungu amesema tutakufa tukila haya matunda. Lakini nyoka akamwambia, huyo ni Mwanzo 3 ule mstari wa 2 mpaka wa 4. Huyu nyoka akamwambia, hakika hamtakufa, hamtakufa. Ni Mungu tu anasema, hiyo sio hakika. Kwa nini? Kwa sababu anajaribu kupinga kile Mungu alichosema. Kuna ndoa ngapi ambazo Mungu anakukataza, lakini unasema shetani amekutembelea, alafu anasema hiki ni halali. Lazima ukae ukijua hakuna kitu ambacho unaweza ukatembea kwenye ndoa, ni kwenye ndoa. Lakini ukifeli kwenye ndoa, ina maana ni kwamba huwezi kwenda kwenye maisha yako mazuri. Lazima utakuwa na maisha ambayo si mazuri. Huyu alidanganywa na akasema hatutakufa, na ndipo pale akala, na ndipo ikasomewa habari ya kufa. Ndio maana watu wanakufa. Lakini mwanzo wake ilikuwa ni kwenye ndoa, kwa sababu Adamu alikubaliana na mwanamke alichosema, lakini hakumwacha. Pamoja na kusema hiyo adhabu ndiyo inayotembea mpaka sasa, kwa sababu haijawahi kukoma. Wewe ambaye unasema sijui kwa nini, sijui kwa nini, lakini ndivyo ambavyo unahitaji kujua, kwa sababu Adamu ina maana alilalamika kwamba ni mwanamke uliyenipa, na kutoka kwenye hiyo kile kitu ambacho maagizo ya Mungu ameagizwa ndiyo ambayo yamefika kwenye mazingira ya kusema hakika tutakufa. Ndiyo maana tunakufa. Kwa hiyo kama ni mazingira hayo, lazima na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima ujue hivi vitu. Usipojua lazima utakwama. Kwa nini? Kwa sababu utakwama, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya nje ya Mungu ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hujaokoka unanisikiliza, okoka, kwa sababu maisha mazuri na ndoa nzuri iko ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila hivyo lazima mazingira yako ya kudanganywa, utaendelea kudanganywa. Bwana asifiwe. Na simaanishi kwamba ukidanganywa mwache mke wako, kwa sababu Adamu hakumwacha mke wake, ila alilalamika kwa Mungu kwamba tunahitaji kwenda hivi. Alilalamika kwa Mungu kwamba ni huyu mwanamke uliyenipa. Sijajua wewe kwa jinsi ambavyo unavyofikiri, namna ambavyo ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 6 ule mstari wa 32.
Mithali 6 ule mstari wa 32. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi sana kujua haya maandiko, kwa maana hii kwamba hakuna ambacho Mungu anachotazama kwa mwanadamu, namna ambavyo wewe unaweza ukatoka nje ya ndoa. Ukishatoka nje ya ndoa ni kwamba Biblia inaeleza wazi Mithali 6 ule mstari wa 32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo linalomwangamiza nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya uzinifu, ina maana iwe wewe hujaoa, iwe wewe hujaolewa, wewe dada, iwe wewe umeolewa, iwe wewe umeoa, Biblia imekataza juu ya habari ya kutoka nje ya ndoa. Kwa hiyo ukiwa unatoka nje ya ndoa, ina maana haikupi matokeo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ukitoka nje ya ndoa, ina maana ni kwamba Biblia imeeleza, imesema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Na ndio maana wewe uliye kijana, Biblia imekataza kuzini. Wewe uliye binti, Biblia imekataza kuzini. Kwamba kama unazini, ina maana imekuelekeza kwamba huna akili kabisa. Ndivyo inavyoeleza Biblia. Sio mimi mwalimu Ebeneza Mwaigaga, sio mimi nayesema, ni Biblia inaeleza kwenye Mithali 6 ule mstari wa 32. Kwa hiyo lazima ukae ukijua namna ambavyo unahitaji kwenda, kwa sababu unasema unakuwa unajiangamiza nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo kama unajiangamiza nafsi yako mwenyewe, mwingine unajaribu kwamba ngoja kwa sababu nimepata hela ngoja nioe mwanamke mwingine, unajiangamiza mwenyewe. Wewe mwanamke ambaye umepata hela unasema ngoja sasa naoa mwanaume, haikusaidii. Neno la Mungu linasema unavyoingia kwenye kuzini, na maana hamna akili kabisa. Kwa hiyo lazima ujitambue, na ndio maana katika yote ninakueleza katika jina la Yesu, rudi kwa Mungu ili uweze kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu utajua mume wako, utajua mke wako, utajua kujitunza ndani ya ubinti wako, utajua kujitunza ndani ya ujana wako. Lakini nje ya hapo huwezi kwenda na huwezi kufanya chochote. Na ndio maana naeleza kwamba juu ya mafanikio, kuna mtu amefanikiwa juu ya kuwa na fedha. Hizo fedha zinafanya nje ya Mungu, kwa sababu zitakuletea kuoa wanawake, kwa sababu utaona ndio fahari. Lakini kumbe Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Mwanamke ni mmoja. Lazima utambue hivyo vitu. Kama huwezi kutambua, utajishangaa ukishangaa sana kwa nini uko hivyo. Unajua mwingine anajaribu kusema Sulemani alioa wanawake wengi, basi ni halali kuoa wanawake wengi. Kacheki Sulemani kwenye kumalizia kwake, hakumaliza vizuri. Kama hujawahi kusoma Biblia, soma Biblia juu ya habari ya Sulemani, jinsi ambavyo alivyomaliza mwendo wake kwenye utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe uliye mtumishi wa Mungu, mwanamke uliyepewa ndo huyo huyo. Wewe mwanaume uliopewa, wewe mwanamke ndo huyo huyo. Unavotoka nje, ina maana Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe, na wala hata unajaribu kutubu kwamba basi ko hivyo, basi ko hivyo. Kwa sababu hata Biblia ilieleza, kwa sababu kuna watu walienda kumuuliza Yesu, ni halali kuachana na mke? Watu walienda kumuuliza Yesu, ni halali kuachana na mke? Cheki Yesu alichojibu. Hakujibu kitu chepesi sana. Aliwaambia si halali kuachana na mke, kwa sababu ina maana matokeo ya kuachana na mwanamke ni kwamba nani? Wale wakaeleza wakasema Musa ametuambia taraka. Taraka sio vile ambavyo Mungu amesema, ni kwa sababu taraka ni, alisema, aliwaambia hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini sio halali kwa wewe mtu uliyeokoka, kwa wewe ambaye wewe unasema ni mtumishi wa Mungu. Lazima ukae ukijua namna ambavyo unahitaji kutunza utumishi wako, unahitaji kutunza mke wako, unahitaji kutunza mume wako, unahitaji kutunza ndoa yako. Kwa nini? Kwa sababu ndoa unahitaji kutembea kwa quality na kwa uzuri kabisa. Marko 10:12, neno nasema Marko 10:12, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Ndivyo Marko inavyoeleza. Kwa hiyo kama wewe unamwacha mke wako unaenda kuolewa, ina maana neno la Mungu linasema unazini. Kwa hiyo ujue huyo sio mume wako, ujue huyo sio mke wako, kama wewe unaelijua neno. Lakini kama hulijui neno, hiyo siwezi kueleza, lakini najaribu kukuelekeza wewe. Na ndio maana kwenye mafanikio yako, ina maana ya mwanamke unajishangaa unaoa wanaume. Kwenye mafanikio yako ya mwanaume unajishangaa unaongeza wanawake. Lakini sio Biblia. Biblia aliumba mtu mke na mtu mume, akasema zaeni mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Na ameeleza wazi, amesema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hata mwanamke anayezini nje ya ndoa, ina maana hana akili, na anasema anajiangamiza nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM ujue haya matokeo, lakini usipojua hivyo vitu vitakusumbua sana. Mwanamke aliyekupa Mungu, mwanaume aliyekupa Mungu, tunza uaminifu ili muweze kutembea salama, ili muweze kutembea kwenye uwepo wa Mungu, ili Mungu aweze kuwawezesha. Wewe ambaye hata hujaokoka, lakini nakwambia katika jina la Yesu, nenda uokoke ili uweze kupata haya mambo mazuri. Mama, mke wako ni mtu wa muhimu sana sana sana, kwa sababu ndiye anahitaji kuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaheshimu sana ndoa. Mungu anaheshimu sana ndoa. Kwa hiyo lazima ukae, linda ndoa yako kwa namna ambavyo Mungu anahitaji uilinde salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, Baba, ninakuinua na kukubariki. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Baba umeachilia kwa ajili ya ndoa kwa uchache na kwa ufupi, ili watu waweze kujua namna ambavyo ulivyotuumba, kwa jinsi ambavyo mwaminifu tunahitaji kuishi kwenye ndoa na miko yako. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Imanueli. Wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega, mwaminifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Adonai, Bwana wa majeshi mtakatifu, wewe uliye mwingi wa rehema. Zijalie ndoa hizi Bwana ambazo zimeleta shida katikati ya kuachana. Baba, si mpango wako. Mwaminifu, wajalie hao watu ili Baba waweze kutengeneza fellowship pamoja na wewe, maana kusudi lako ni tuishi pamoja na wake zetu, tuishi pamoja na waume zetu. Ndilo kusudi lako mwaminifu wewe uliye Bwana. Tena ukatupa na nyongeza ukasema zaeni mkaongezeke. Baba, tunakuinua na tunakubariki, na kabidhi hizi ndoa mikononi mwako zenye migogoro, na ziachilia kwako wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, kupitia jina lipitalo majina yote. Baba, narudisha utukufu na heshima. Pokea Baba yangu wa mbinguni kwenye kiti chako cha enzi. Wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, Baba nawachilia mikononi mwako, nikiomba Baba na kuamini. Namba yangu ya simu, wewe unayetaka msaada zaidi, 0753 697 281, 0753 697 281. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.